Okay, za muda huu, ndugu waandishi wa habari, vyombo vyote vya media na Watanzania ambao wananiangalia sasa hivi. Kwa jina naitwa Bonventure Kabogo almaarufu kama Stamina, msanii wa muziki wa hip hop au rap kutoka katika kundi la Rostam. Nimefanya hii press conference kutokana na baadhi ya maswali yamekuwa mengi, kila mtu ananipigia ananiuliza hichi, huyu ananipigia ananiuliza hichi, kila mtu anataka kujua kutokana na ile nyimbo yangu ya Asiwaze. Kuna baadhi waliweza kunitime nikafanya nao interview ambao walinitime, lakini sikupanga kabisa kufanya interview na mtu yeyote. Na kuna baadhi tulishindwa, mtanisamee, nilishindwa kwa sababu kuna procedure nilikuwa inabidi lazima nizifanye. Siwezi kwenda kwenye chombo cha habari hichi nikaongea hichi, nikaenda kwenye pale nikaongea hichi, pale nikaongea hichi, nitaonekana kama nimekamia sana ili swala. Tukija kwenye kinachonifanya sasa leo mpaka nimefanya press, mziki nimeona unazidi kukua, transformation ya mziki inazidi kukua. Mimi nilikuwa nadhani watu wanaweza, kuna watu ambao wananipenda mimi kwa kutumia mziki huu unaofanya wa kurap tu hivi, lakini kumbe kuna watu wengine pia ambao hawapendi kabisa kusikiliza mziki. Wao wanapenda maandishi tu. Je, watapata wapi? Wakisoma lyrics zangu mimi zenyewe peke yake hazitoshi. Kwa hiyo nashukuru Mungu tumeweza kupata riziki kwenye upande mwingine. Nikatafutwa na watu wa MyBook, wakanitafuta, tukafika ofisini kwao na wakaniambia wao nini wanachokitaka. Walichokitaka wao, walitaka vile vitu vyote ambavyo nahisi ambavyo sijaviongea kwenye nyimbo, basi niweze kuviweka kwenye in term ya article ya maandishi. Na bahati nzuri na pia tumepata wasaa wa watu wa vyuo wengi wananiambia, bwana, tunaomba hii utuwekee kwenye iwe kama makala ya maandishi. Kwa watu wa MyBook walivyotutafuta, tukaona ni kitu kizuri kufanya nao hii kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeandaa makala maalum kabisa ya kuhusu ndoa ambayo inapatikana MyBook. Na mimi uelewa wangu mimi kama mimi hautoshi. Mimi sio binadamu wa kwanza kuingia kwenye ndoa, wala ndoa yangu sio ya kwanza kuwa na matatizo, kwa sababu kama unavyoona kuna watu wengine walikuwa positive kwa nyimbo yangu, wengine walikuwa negative, na siwezi kuzuia kwa sababu huwezi kuzuia mawazo ya watu wote. Lakini when it comes to mziki sasa, safari ya mziki ikifika ni lazima iende mbali. Imeweza kwenda kwa watu wengine ambao wanapenda maandishi. Kwa hiyo tumeweza kuiweka kwenye form ya maandishi. Mimi kama mimi uelewa wangu unaweza kuwa ni mdogo. Kwa hiyo kuna watu na kampuni ambayo inaitwa DM Psychology. DM Psychology wao ndio wanahusika kabisa na masuala ya mahusiano. Kwa hiyo waliweza kuniambia mimi niandike kwanza ninachokijua, nikifikishe kwao, then wao wakipitie na waone kama kuna sehemu pana mapungufu, kwa sababu wao wanauelewa kuliko mimi. Kwa hiyo nikaandika according to ninachokijua, na kila sehemu tumeweka with vivid example. Nikisema with vivid example maana yake na mfano,
Kwa mifano.
mifano iliyo hai. Kwa hiyo tumefanya kwa mifano pia, na kwa kila article na kila sehemu ambapo naongea basi narudisha na kwenye mfano. Nimeamua kuita waandishi wa habari kwa sababu sikuweza kufanya interview na kila mtu, na hii sio kwa ajili ya wananchi tu, hata kwa nyinyi watu ambao wahusika. Ukiweza kusoma pale utapata majibu mengi ya maswali ambayo wewe ulikuwa unataka kuniuliza mimi. Kama tunavyojua sometimes music ni, so, na sio sometimes, ni muziki ni biashara pia. Kwa biashara ni lazima ikue. Imekuwa kwenye upande wa maandishi ni kitu kipya kwangu mimi, sijawahi kukiexperience tangu naanza muziki. Sijawahi kupata approach ya kwamba watu wanataka nyimbo yangu mimi itoke kwenye mfumo sasa wa kuwa nyimbo, wa kuwa wimbo uende kwenye mfumo wa maandishi na niandike kama kitabu as kitabu. Imenipa shida kwa namna moja au nyingine, lakini nimeshirikiana na watu wa DM Psychology, tumeandika kitu kizuri. Kwa hiyo nimekuwekea makala au Kiingereza ndo article. Nimekuwekea makala ipo kwenye MyBook, www.mybook.co.tz. Iko hapo ambayo inaeleza kila kitu sasa kuhusu nyimbo ya Asiwaze, na kuna vitu vingine kwa sababu nyimbo ina dakika 3 nisingeweza kuelezea vitu vyote. Lakini sasa angalizo, kuna watu wanaweza wakasema huyu anatumia ndoa yake ili sijui nini. No, sio hivyo. Nilichokifanya mimi kinaweza kikamsaidia hata mtu mwingine ambaye, kwa sababu makala yangu mimi inakusaidia wewe ambaye upo ndani ya ndoa tayari. Upo ndani ya ndoa tayari, inakusaidia. Inamsaidia yule ambaye bado hajaingia ndani ya ndoa na anataka kuingia ndani ya ndoa. Na inamsaidia yule ambaye anataka kutoka ndani ya ndoa, kwa sababu kutoka ndani ya ndoa pia si kitu kizuri, hakuna mtu anayependa. Na inamsaidia na yule ambaye anataka kutoka ndani ya ndoa. Na pia kuna mwingine ambaye hataki ndoa kabisa. Hataki ndoa kabisa.
Yeye ni mtu tu ana vibe zake tu, lakini akisoma ataelewa. Sijaiongelea mimi ndoa yangu in that details kwamba bwana mimi hivi na hivi, no. Tumeiweka general. Mara kwanza niliweka mimi kama mimi, tukashauriana na watu wa DM Psychology wakasema lazima niiweke general ili kila mtu atakayesoma iweze kumgusa kwa namna yake. Kwa hiyo mimi nikashirikiana na watu wa DM Psychology na watu wa MyBook. Kwa hiyo hii article yangu inapatikana kwenye www.mybook.co.tz. Ila hii article utailipia kwa shilingi 1000 tu. Kuna link ambayo nitaweka kwenye bio yangu mimi pia, ukigusa utapelekwa moja kwa moja. Utailipia 1000 then utasoma hii makala. Na uzuri wake tena ni tukaenda extra miles, tumefanya na audio summary. Tumefanya na audio summary ya article. Kwa hiyo mbali na maandishi, kuna mtu mwingine anapenda anachokisoma awe anakisikiliza. Kwa hiyo tumemwekea vyote. Ukiingia kwenye makala yangu unasoma, na pia kuna audio summary ambayo tumesummarize kwa kile kitu chote ambacho nimekiandika. Kwa hiyo hii sio kwa sababu ya wale watu wanandoa tu, na hii angalizo tu isihusishwe sana na ndoa ya Stamina. Sasa hivi tunaongelea makala ya ndoa, lakini sio ndoa ya Stamina tu. No, ndoa ziko nyingi sana. Kwa hiyo mi yangu ni hayo, lakini kwenye method za payment sasa, before sijaanza na mambo ya maswali na vitu vingine, method za payments anazijua huyu mhusika wa MyBook, yeye ndo anaweza akatoa hizo method za payment.
Shukran Bwana Bonaventure Kabogo au Stamina kwa majina ambayo amezoeleka. Kama ambavyo nimezungumza, mimi natokea MyBook, naitwa Athmani Mohamed. Tuliona jambo hili lije kwenye swala zima la kielimu zaidi, manake swala zima la ndoa, mahusiano, watu wengi wanapitia na watu wengi wana misukosuko yao, lakini kwenye swala zima la malipo, manake nisiongee sana sababu sio mzungumzaji siku ya leo. Malipo tunaweza tukalipiwa kwa kutumia mitandao yote ya simu, lakini pia kwa wale ambao wanaweza kutumia credit cards pia wanaweza kufanya hizo payment, kwa sababu iko na ukiingia inakupa mwongozo mzuri kabisa. Wazungu wanasema ni user friendly, kwa hiyo haina tabu yoyote. Lakini kama kutakuwa na tabu yoyote, zipo namna ya kutuuliza. Kuna hiyo mitandao yetu ya kijamii nadhani hapo inaonyesha kwenye bango letu hapo nyuma, lakini pia hata kwenye website kule unapo sehemu ya kuuliza maswali, basi tutakupa majibu kwa ile shida ambayo utakuwa unaipata. Lakini ukishafanya malipo, una uwezo sasa wa maana ni kama vile ni subscription ya siku 7. Maana utakapokuwa umefanyia hizo payment, una uwezo sasa wa kuimiliki ile ndani ya siku 7. Zikiisha siku 7, basi unakuwa ile subscription imeisha ya kusoma na kusikiliza kile ambacho Bwana Stamina yeye amekiongelea kwa kupitia MyBook na kwa kushirikiana na DM Psychology. Nadhani mpaka hapo inaweza kuwa nimeeleweka. Kama kutakuwa na maswali mengine huko ndio mbeleni tutaeleweshana zaidi. Asante.
Haya, kwenu ndugu zangu,
Je, mke wako akiona unapiga hela sasa kupitia story ya ndoa yenu, akataka kufungua mashtaka ya madai, ama kuna gawio lolote umemtengea na yeye awe anapata, labda kama umeingiza milioni 2 basi aingize hata 10% ya hicho unachokipata?
swali zuri sana, lakini article yangu hata haihusu ndoa yangu. Hii article iko general, inahusu ndoa ya mtu yeyote tu, na nikiwa tayari shuhuda wa ndoa na uwezo wa kutoa ushuhuda popote. Ni kama ilivyokuwa sheria kwamba ukishakuwa ndani ya ndoa pia tayari una uwezo wa kusimamia ndoa ya mtu mwingine na ukawa msimamizi wa ndoa, ndio hivyo hivyo tu. Lakini hii yote hii imekuja kutokana na nyimbo ya Asiwaze. Kwa hiyo unaweza ukaona pia mimi nilipotoka natoa nyimbo ya Asiwaze, kuna watu wakaniattack na wakasema hey, huyu anaongeaje vitu vya ndani vya ndoa yake? No, mimi sijaongea kitu chochote cha ndani. Mimi nimeongelea ndoa, mimi sijamtaja mtu yote mle ndani. Ni kujishuku kwa watu. Kwa hiyo mimi sikumuongelea mtu yote, nilitaka tu ujumbe ufike kwa jamii kwa kupitia ndoa. As kwa mfano wa ndoa yangu. Kujitolea mfano si kitu ambacho kinakatazwa. Kwa hiyo hii sidhani kama inahusika sana na ndoa ya Stamina, ndoa ya Stamina, no. Hii ni kwa ajili ya wanandoa wote, na sio tu wanandoa, hata watu ambao hawajaingia kwenye ndoa.
Au washikaji wametengeneza access yote ya kupata labda kwa njia ya video. Kuna wengine ni wavivu kusoma, hawapendi kusikia, wanapenda kutazama zaidi.
Yeah. Ipo kwa njia ya video pia na ndo inashughulikiwa, nadhani by kesho. By kesho itakuwa yani pia unapata audio summary, unapata makala kwa kusoma na pia nimeisummarize kwa video pia. Yeah.
Okay, Stamina, katika video yako Asiwaze, mtu akiangalia kwa haraka haraka atachukulia it's normal. Lakini ukitazama kwa jicho la tatu kuna vitu ambavyo vimetumika hasa kwenye ile kamba iliyoshika wale watu. Kuna vile ni mikono ya watu.
inaonekana.
Yeah.
Nataka utuambie ilikuwa wale watu uliwachimbia chini wakashika ama ilikuwaje?
Ilikuwa tough kidogo kufanya kile kipande. Director alitaka tukifanye kwa cost yoyote na tuliwalipa wale mabeach boy wale, kwa sababu tulifanya kule ufukweni, kuna watu wapo tayari kufanya chochote, na niliwashukuru sana kwa sababu hata hela tulioafikiana tuwatoe ilikuwa ni hela fulani ya kutoana tukishikaji, lakini ikabidi tu niongezee tu hela kidogo. Ilikuwa ni tukio ambalo inabidi lishutiwe fast, shutiwe fast, lakini haufukiwi mwili mzima. Haufukiwi mwili mzima. Ni wenyewe ndio wanajua. Director nadhani angekuwepo angesema zaidi. Unafukiwa lakini ufukiwi mwili mzima. Haufukiwi mwili mzima, unafukiwa nusu. Then wanachimba mashimo mawili, shimo moja linakuwa huku, shimo lingine linakuwa kwa ajili ya mkono tu. Sasa hiyo ni sayansi yao zaidi. Nadhani wao ndio walikuwa wanajua. Mimi mwenyewe sikutaka kuelewa kinachoendelea. As long as nilikuwa nataka kitu kizuri, nikasema nakisubiria kitu kizuri. Yeah.
Labda kwa upande wa MyBook, nataka niulize ni kitu gani unique mlikiona kupitia shughuli ya Stamina ama kupitia Asiwaze ya Stamina, mkaona hiki kuna kitu tunaweza tukafanya hapa kwa Stamina ambacho kiliwagusa watu?
Okay, MyBook kama MyBook ni educational platform, ni user friendly na ni nia yetu kubwa ni kutoa elimu. Na kama una uwezo ukampata mtu ambaye akakusaidia kukupa mileage ya kutoa elimu na mkafikia watu wengi zaidi, tukaona tumpate Stamina na swala la mahusiano ni very tricky kwa kipindi hiki cha dunia leo kwa vijana wengi wanaingia na kutoka, wengi wanaingia na kutoka. Kwa hiyo tukipata mafunzo ambayo mtu ameingia, hata wewe hata ukiwa kwenye mahusiano itakusaidia wewe jinsi gani ya kujua masuala ya ndoa.
Okay, labda tofauti na Stamina, kuna msanii mwingine mmependa na kitu anachoimba mle ndani, mnatamani kwa kama ni itaishia kwa Stamina alafu mtarudi kuendelea na ile formula yenu.
Kwa sasa tumeanza na Stamina, au tuseme tu MyBook yenyewe hasa tulianza na vyuoni, manake yani inafanya kazi muda mrefu, kwamba wanafunzi wa vyuo tunajua jinsi gani watu wanapata tabu kupata madesa yale ya kusoma. Ile habari anaenda kwa stationery ya fulani kwa print nini, lakini kupitia MyBook sasa manake kuna ma lecturers ambao wanaweka materials mule na mwanafunzi ana access yale material anayasoma, yani ndivyo ambavyo yani sasa iko chuoni huko ndipo vya kutosha. Tunao IFM, tunao nini nani hawa UD, ustawi wa jamii, kwa walimu yani ma lecturer wanapoweka zile desa zao pale, wanafunzi sasa wenyewe wana uwezo wa kupata hizo nini materials kwa wakati ambao wanaona unakuwa mzuri kwake.
Sawa,
Lakini kwa nasema
haiwatamanishi sasa kuna filamu nyingine zinafundisha, zinasisimua, kutamani kuzichukua kuweka.
huko yani vitu hivi sasa tunaweza tukafanya labda kwa baadaye, lakini kwa sasa kwa ile ambayo limeanza, maana kitu chote kinawezekana katika hizi shughuli.
Kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana.
By the way, kuhusu filamu, ipo tena filamu tena. Ipo filamu ambayo tunafanya na Jack Nopa, ipo ni filamu lakini nimeitease tu hapa, lakini itakuja official.
Nazungumzia ndoa yako.
Sio ndoa yangu, hapo ndo unapokosea. Unaiweka sana ndoa yangu kaka. Ndoa yangu mimi sio kwamba ndo ndoa pekee katika hii dunia, wala hakuna. Kwa hiyo unaweza ukaona nyimbo ya Asiwaze imeweza kuleta vitu vingi, kama hivyo kuna makala, kama hivyo kuna filamu inakuja ambayo itahusu tu ndoa. Lakini nyimbo yangu ya Asiwaze itakuwa kama soundtrack mle ndani na tutalipwa kutokana na hiyo soundtrack, na pia na mimi mwenyewe nimepewa character ndani ya hiyo filamu, lakini sipo main character, mimi sio main character. Mimi nipo ni ya character fulani wa mbali tu, lakini nahusika kwenye hiyo filamu. Yep.
Na mi nawaza kama Mbook wamebase sana na wanafunzi and wakaona fursa kwako, nawaza vitu viwili: either wanataka kujiexpand sasa kutafuta audience wapya, au wamehisi kwamba chanzo cha ndoa nyingi sana kuwa na matatizo kinatokea vyuo.
Hapana.
Chanzo, mahusiano mengi yana muda. Kwa hiyo inawezekana ni just process ya watu kuweza kuelewa zaidi. Tukimfuata mtu kama Stamina ana mass kubwa na anaweza kufikia watu wengi pia. Na sisi tuna deal na professionals na expertise mbalimbali. Kwa hiyo expertise yoyote ambayo anaweza kahisi material yake yanaweza kasoma na watu wakaelimika, tunafanya naye kazi.
Sawa, hapo kwa kuongezea, kipindi imetokea issue ya wewe kuimba kile ambacho experience kwenye ndoa yako, ilipita muda mrefu sana, ikatokea ya mshikaji na mabeste, na yenyewe ikaenda sana, ikawa sasa ni ndoa ya mabeste, ndoa yako mabeste, ndoa yako, japo kuna tofauti ya aliachwa na nini.
Wewe binafsi kama msanii pia uliona namna fulani hivi kwamba hii mbona kama inatuandama hivi?
Kuna some attacks unakutana nazo unazishangaa. By the way, mimi sio mtu wa kumjibu sana kila mtu, lakini kuna some attacks unazishangaa, unaona he, kwani unaye nimemtaja au anahusika? No, mimi ndio maana nasema angalizo, sikutoa nyimbo ya kutoa mambo yangu ya ndani ya ndoa. Wewe unayemsikiliza unajua bwana, muziki una uwanja mpana. Kila mtu ana jinsi ya kuiportray nyimbo anavyosikia yeye. Mimi nimeongelea yani open kabisa kuhusu ndoa. Nimeongelea kama mtu ambaye anajutia. Na kujutia ndoa sio mimi tu, kwa sababu naweza nikakupa mifano. Mimi DM yangu sasa hivi, yani ningesema kwamba naandika vitabu ningekuwa na vitabu vingi sana. Kwa sababu DM yangu sasa hivi kila mtu ananipa story yake. Kwa hiyo nimegundua kumbe hakutokea tu mtu na kugusa machungu ya watu wengi tu basi. Lakini napata stories za nyingi, kila mtu ananiambia sasa si bora wewe hivyo. Kuna mtu sasa, mimi nilifunga ndoa mwezi wa 5 huo huo mwaka. Kuna mtu naye alifunga ndoa mwezi wa 5, ila ndoa yake mwezi wa 6 ilikuwa waliachana mwezi wa 6, alinitumia picha na kila kitu. Kwa hiyo unaweza ukaona nilichokiongea mimi kumbe nimeibua matatizo ya watu wengi. Kumbe kuna watu wengi wana maumivu wako nayo hapa, lakini hakuna tu mtu ambaye aliwahi kuongelea. Na mimi watu wanavyoigeuza ndoa yangu kuifanya kama mtaji, hiyo ndo siipendi, kwa sababu mimi sikusema ili nimsimange mwanamke wala nisimange ndoa yangu. Hichi ni kitu, mimi ni msanii. Kama naweza sometimes nikaweka feelings za watu wengine, kwa nini nashindwa kuweka feelings kwenye kitu ambacho mimi kimenitokea? Kwa hiyo hizi ni feelings tu mtu unazipata unafanya, kwa sababu ndo kazi yangu pia kuongelea vya watu wengine na vinavyonihusu mimi.
Okay, Stamina, wewe ni msanii wa muziki na nafahamu kwamba wasanii wengi sana wanakuwa na YouTube account zao.
Hata
Yeah.
Lakini tumeshuhudia kwamba nyimbo zako unaweka kwenye account ya Roma na sio account yako.
Aha, basi tu niwatoe hofu. Ile account ya Viva Roma tumeiselect kuwa account yetu ya sisi kama sisi. Haimaanishi kwamba sitakuwa na account yangu, haimaanishi hivyo. Lakini kazi zetu zote tumejipa time limit. Ndio maana kila watu wakisema tukisema kwamba tuna makubaliano, ujue kabisa tulikaa chini na tukalifikiria hilo. Si unaona? Kwa hiyo yale ni makubaliano ya mimi pamoja na Roma kuitumia account ya Viva Roma kama official account kwa ajili ya kwangu mimi, kwa ajili yake yeye na kwa ajili ya kundi la Rostam Aziz.
Kwa nini msibadilishe jina muite Rostam sasa?
Sasa ndo mipango, ndo kama unavyokuambia kwamba makubaliano ni ya watu wawili. Kwa hiyo tupo kwenye mipango hiyo, ikutoe hofu kabisa. Sio kwamba yani mchele tunaopiga ni wewe na mimi naupata. Hali ya kula hizi wala hivi.
Kwa mnamaanisha kwamba hata nyinyi kutengana haiko, kwamba sio kaona siku mmetengana tena kaja Stamina nalalamika hela zimeingia bado kwa Roma na
No, haiwezi kutokea kwa sababu ni mfumo ambao uko open. Mfumo uko open, mimi nina access na ile account ni kama account yangu tu. Kwa sababu kumbuka kuna sometimes zinawekwa nyimbo labda anaitwa Roma, inawekwa mle. Je, unadhani mimi naweza nikahusika na malipo ya anaitwa Roma? No, lakini ni ya malipo ya rafiki yangu, na as long as ni mate wangu, si kila kitu chetu kiko open, hatujai kujifichaga kwenye vitu vyetu. Na hilo swala unasema la kuvunjika, hayo ni masuala ya Mungu, lakini sisi kama sisi tunavyoishi, sisi tunaishi friendly sana. Hatupo kwenye kama kimakundi makundi kama inavyokuwa makundi mengine. Hamna, no, si tupo friendly sana. Sina mashaka kabisa na hilo. Likitokea ni mipango ya Mungu tu, lakini hatupo friendly nalo hilo la kutokea linalotokea.
Sasa Stamina, mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo. Watu baada ya kuexpose kile ambacho ulikuwa unahisi, watu wakahisi umeumia sana, labda imeuma sana to the extent you cannot kuvumilia tena, si ndio? So swali sasa hivi litakuwa Stamina amesema yuko kwenye mahusiano, anaingia kwenye ndoa tena?
Kuingia kwenye ndoa hiyo ni mimi sasa kaka. Kwa sababu hata nilipoingia kwenye ndoa ya kwanza nadhani sikutangazia umma. Ni mimi mwenyewe niliamua kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo if nikaona inatakiwa kuingia tena kwenye ndoa, nitaingia. Yaani mimi ni binadamu wa kawaida na feelings kama watu wengine. When it comes, yani ikija muda sahihi naona nataka kufanya kitu, nitafanya kama nilivyofanya before, wala akisumbui kitu chochote.
Labda before ulikuwa na yale mawazo kwamba ipo siku mimi nitaingia kwenye ndoa, hayo mawazo bado yapo?
Ukiwa kama kijana na umri ambao tayari umeenda, kitu cha kuingia kwenye ndoa si kitu cha ajabu nadhani. Kila mtu ana dream ya kuwa na mke, kuwa na watoto, kufanya hivi. Kwa hiyo hichi si kitu cha ajabu sana ndugu yangu.
Winding up kwangu mimi, ulisema pia kumbe kwa Wakristo pia nini, divorce zipo, ila tu zinakuwa zina limits nyingi sana, which means mtakuwa mmeanza process za kupeana talaka, zimeishia wapi?
Okay, unajua ni kutakuwa kuna maana ya article sasa.
Sasa umesema ile sio ya kwako.
Tunakoelekea kutakuwa hakuna maana ya article. Ndio nasema kutakuwa hakuna maana ya article nikiwa namaanisha nini? Nilichagua sehemu sahihi ya kuongea vitu vingi sana ambapo nimeviweka kwenye mfumo wa maandishi. Na MyBook unajua mara kwanza walisema tuweke kwa shilingi 2000. Mimi nikamwambia no, 2000 naona bado kama ni hela kubwa pia. Tuweke kwa shilingi 1000 ili kila mtu aweze hata kama wa kima cha chini aweze kupata nini ambacho anachotakiwa kupata. Na ukumbuka hii 1000 ni siku 7. Kwa unaweza kuona kwa maana kwa siku ni kama shilingi 100 fulani 50 hivi nini. Kwa hiyo tumeweka kwa kima cha chini ili kila mtu aweze kuiafford.
Sawa, katika hiyo makala umezungumza mambo yako au umezungumza na namna ambavyo watu wanaweza wakajiprotect yasikukute ambayo wewe amekukuta?
Aha, kwa sababu article inanihusu, kwa sababu mimi nimehusika kwenye article, ndio maana tukasema tumeenda na mifano iliyo hai. Kwa hiyo tulikuwa tunaiongelea in general, lakini tukiback kwenye mifano yangu pia. Kwa hiyo ipo kote, ipo kwenye ndoa, kazi ndoa
Kwa hiyo ndoa yako imehusika kama mfano tuseme.
imehusika kama mfano, sio kwamba ndio imehusika, no, imehusika kama mfano. Kwa sababu mimi pia kumbuka, ukisoma hii makala ni mimi ndo mhusika mkuu wa uandishi. Then hawa watu wa DM Psychology wao waliipitia na wao wakaweka vya kwao ambavyo wanauelewa nao zaidi kuliko mimi. Na angalizo tu, sio kwamba mimi ndo nauelewa zaidi kuliko wa ndoa kuliko watu wengine wote. Ndio maana DM Psychology wakahusika kwa sababu wao wanauelewa zaidi kuliko mimi.
Stamina, kuna watu wengi walikuwa wakiongea, haswa watu maarufu, wasanii na nini, wengine wakidai watapigania kuona kwamba ndoa yako inadumu. Kuna wana wote wamekupata na au wamejaribu hata wa karibu hata familia kuona wanaweza wakawarudisha pamoja.
Waliokuwa wanataka kupigania ruksa, mapigano yapo tu. Unaweza ukaendelea kupigania.
Uko tayari kurudiana?
Ukiwa unaendelea kupigania, si unapigania wewe? Si unapigania wewe? Mimi wewe pigana tu. Mimi nina maamuzi yangu binafsi. Kwa hiyo kama unajisi ni bingwa mapigano, pigana kakaangu, pigana. Lakini wakurudisha ni mimi nahusika.
Okay.
So kama siko tayari pia nadhani mapigano yako yatakuwa ni ya bure.
Kijana wa Simba, lakini utuambie ni nani ambaye alisababisha ndoa ikavunjika au upo kwenye hati?
Yaani ndio maana nimeweka article.
Kwa yupo huko.
Hapo article yangu mimi ni endelevu, sio kwamba ni imeishia hapo. Unachoenda kukikuta kwa sababu kina part tatu. Kwa hiyo tumeanza na ndo kwanza part 1. Kwa hiyo inaendelea. Kwa hiyo kila kitu kitawekwa huko.
Na katika hiyo makala kuna sehemu ambayo mtu akitaka kuuliza maswali kulingana na kile alichokisoma, kuna nafasi hiyo.
Yeah. Wakuu hapa wanakueleza zaidi.
Umesema hii ndio wimbo wako wa kwanza ambao umejifungua ukagundua kwamba kumbe watu wanapenda ujumbe zaidi kitu cha namna hiyo. Tutegemee nyimbo inayokuja itaelezea tena maisha halisi ambayo umeyapitia, hata kama si ya mapenzi, aidha ni ya kawaida ama tusubiri.
Mi by the way nyimbo nyingi sana mimi nimekuwa nikiigusa jamii. Nataka interaction ile baina ya kwangu mimi na jamii. Kwa hiyo mimi ninavyoona mimi hata nyimbo zangu nyingi hata walisema niandike article ya Kabwela, si unaelewa, niandike article ya alisema, niandike article ya ngoma zangu nyingi ambazo tayari zishapita, lakini no, package yangu mimi sasa hivi ni kubwa na inatosha sana. Kwa hiyo kwa kutumia sasa hivi, nadhani kwa kutumia mimi na MyBook sasa hivi, kwa sababu tushaanza kufanya biashara, basi usishangai pia kila nyimbo yangu unayotoa ukapata pia na article yake ya maandishi ukaipata MyBook, kwa sababu nimejifunza, kama nilivyokuambia, nimejifunza vitu vingi. Nimejifunza kwenye swala la sio kila mtu ambaye anapenda kusikiliza mziki. Kuna watu ambao wanapenda kusoma. Umeona? Kwa hiyo ndio maana nikasema basi tukicollaborate na MyBook, basi kumbe mimi mziki wangu naweza nikitoa kazi naitoa kwenye pattern nyingi. Natoa kwenye video utaniona, utasikiliza audio, lakini kwa makao pia tu kuna sehemu ambapo utaenda kusoma kwa maandishi na utanipata kwenye show. Kwa hiyo mziki wangu utafika kwa ukubwa zaidi. Vidox na maswali mengi sana,
Okay. Ndoto yako kubwa ilikuwa ni Stamina kutangazwa, eti Stamina ilikuwa ni Samatta kutangazwa Aston Villa. Ulisema interview zako zote utakuwa kama msemaji wa Samatta.
eh?
Sasa finally kijana anaanza kucheza, lakini mechi zake za kwanza kulikuwa na comment nyingi za Tanzania kuhusu performance yake, na watu walikuwa wakipeleka lawama kwa kiungo wa Aston Villa.
Fresh.
Kwa mtazamo wako mwanzo wa Samatta unaonaje?
Mwanzo mzuri kwa sisi watu ambao tunafuatilia mpira, unacheza mechi mbili una goli moja.
Sasa si mwanzo mzuri kabisa.
Kabisa.
Goli ni goli, haijalishi umelifunga kwenye wakati gani. Kwa striker ni kujiposition tu. Na kuhusu ufungaji wa Samatta sidhani kama kuna mtu ana ulalakini nao. Ashakuwa top scorer kwenye ligi ya Belgium. Kufunga pale Uingereza sio kitu cha ajabu. Sema mimi tu kufunga ile nilifurahi sana. Kwenye mechi yake ya kwanza kucheza kwenye Premier League na akafunga. Ni kitu kikubwa sana. Tutegemee mambo makubwa sana. Mtu hawezi kuingia tu akawa akakop na wachezaji wote, akawa hata physical fit na fitness yote, ni uongo. Inabidi tumpe muda pia. Tumpe muda sana. Ndio kwanza na mechi ya pili. Sema tu Watanzania ni watu wale ambao yani hata kwenye uwekezaji unataka ukiwekeza leo kesho uwe tajiri. Haiwezekani. Lazima tupeane time. Vitu lazima viwe na time, especially mpira. Kwa sababu hapo hamjahesabu kuna majeruhi, kuna nini, kuna vitu vingi sana. Hope tumemaliza.